Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi shughuli iliyobakia hapa ni kutoa hizi bomba ambazo tunazitoa kama unavyoona, na tukishamaliza kutoa hizi bomba tutaweka hizi bomba za blue ambazo hizo zitaendelea kuishi hapo miaka yote. Hicho ndio kisima chenyewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie heri. Tumeshafika mita 36. Kutokana na mazingira ya huku huwezi kuchimba zaidi ya hapo. Kwa hiyo mita 36 tumeona inatosha, na sample inaonyesha ina maji mengi tena mazuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kupata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi. Hizi ndo sample zetu hizi. Huu ni mfuniko wetu ambao tutafunika juu kabisa ya kisima na chini kabisa ya kisima. Ngoja nikuoneshe jinsi tulivyofanya au tunavyoweka huo mwamba wetu. Huu mfuniko kama huu, na chini ya kisima inakokuwa ni hivi. Tumeweka mkuki huo, ndo mwisho wa kisima chetu itakuwa hivyo. Kwa hiyo bomba chini itakapokuwa ni hivyo, tumeliziba kabisa kule chini, lakini tumeziba kwa staili ya mkuki, si mguu wa tembo. Huu ni mkuki. Namba za kutupata ni zile zile ambazo ni 0712 40 72 05, 0712 40 72 05. Yes, hilo zoezi linalofanyika sasa hivi ni zoezi la kuondoa hizo bomba ambazo tulikuwa tunachimbia ili kuweka bomba zile ambazo zitaishi moja kwa moja kwenye hicho kisima chetu. Bomba zinazoishi moja kwa moja ni hizo za blue ambazo unaziona huko. Hichi kisima chetu kina mita 36. Tupo maeneo ya Mbezi Bichi jijini Dar es Salaam. Na namba za kutupata ni zile zile ambazo ni 0712 40 72 05, 0712 40 72 05. Kwa kazi iliyotukuka, karibu sana. Ukiwa na nyumba mzuri kama hii, inatakiwa uwe na kisima. Ila sio kisima tu, kisima ambacho kina hadhi na kizuri kama hichi ambacho sisi tuna, kama hichi ambacho tunakichimba hapa. Hichi ni kisima kizuri lakini chenye hadhi na uhakika. Usifanye kazi na watu ambao hawaeleweki. Tutafute kwenye namba zetu za simu ambazo ni 0712 40 72 05.
Fanyie kazi iliyotukuka, kazi nzuri, mwenyewe utafurahia kazi yako. Hii nyumba ina hadhi ya kisima kama hiki tunachochimba. Hilo ndio jembe lilikuwa tunalitumia hilo, tushatoa. Hii ni kempo ambayo naiona hiyo kwa ajili ya kuwekea bomba, ndio hiyo tunaiweka sawa ili kuitumia kuwekea bomba zetu. Endelea wala tuendelee kuanza kuweka bomba hizo. Salasa, bismillah.
Majununi hawa eh?
Yeah.
Majununi eh?
Ah. Ah, bwana wamekutana wote majuha hawa basi.
Wewe mseme wewe nani? Unaona anatengeneza hatari.
Ah, kumbe ya kiboko hiyo eh? Au Arusha?
Wale nani wale?
Rosia. Si ndio?
Sita.
Sita.
Wamepasika. Walipoanza.
Ila bomba zao inaonekana ziko vizuri.
Zidi ziko vizuri ila shida hizi screen.
Ah, screen ndio sio mzuri sana. Kwa hiyo ukiwa na kisima kirefu usiweke hiyo. Weka plane. Hizo zenyewe screen unajua ziko nne tu. Na mbili ushakula.
Eh, bwana rushia sabuni.
Sema nini?
Skrini moja.
Kama baba yake.
Kama baba yake.
Ana akili sana mwanangu.
Maana pende zipo nyingi eh?
Mwanangu, angalia. Wewe peleka glavu hiyo. Weka glavu, weka glavu tutoke. Kale mtoto. Kwa hiyo sasa hivi unazurura tu. Urudi mapema nyumbani. Nyumbani panogi. Naenda kale mtoto. Haya, twende zoezi letu la kuweka glavu.
Pozi hiyo ujue. Yaani glavu wanaweka mpaka kwenye nani, mifuko ya nani hiyo rafiki yangu. Ah.
Mpaka mifuko ya unga.
Si ndio hiyo naona mfuko mdogo kabisa huo wa kilo 5.
Glavu hizi kinunua Morogoro. Ah. Morogoro wanapima
Huku hiyo glavu moja hiyo bei ya jumla hiyo, yani bei ya chini, lakini bado zinaenda au?
Bado zinashuka hapo.
Glavu 20 sio mchezo zilizoongezeka, lakini ndo da. Umeongeza glavu 20 nayo kwa 50 kwa 50. Kwa hiyo yeah. Ya siku hizi glavu wanaweka chache sana.
Eh. Ndio kutongoza mwanamke. Endelea kucheza zamani kwa sasa.
Ah, Vikumbulu. Shusha shusha mzigo, shusha mzigo shehe.
Patia sana. Mimi mara tukachimba mara hujawahi kwenda.
Kwa jamaa kazi yake ndo amenipigia, sasa mimi sijapajua. Ndio Uzalamuni. Sijawahi pia mzembe.
Hapa nilompigia mimi nimemkosa ndo angenijala mani direction yote ya formation ya ardhi hapa.
Eh, Vikumbulu eh?
Eh, Isaka Kambi, lakini sasa hivi hapatikani.
Na wewe uchimba.
Wale mtoto yule kachimba sehemu nyingi kishenzi.
Ah, mimi kuchimba nimechimba sehemu nyingi lakini zamani sana.
Wewe tatizo lako umechimba sehemu nyingi, lakini umechimba sana mashine kubwa. Na hapa katikati hapa mashine kubwa haifanyi kazi. Kwa umechimba mikoani.
Eh, ah, na hapa mjini mashine ndogo. Ah. Ni mashine yangu kaka hailali kila siku.
Chaji nani?
Kila siku. Sasa kuna dogo mmoja hivi wa Uganda.
Anaitwa?
Wa Uganda.
Unabaki pale majumba sita?
Airport.
Niko na mashine na paki pale daraja la Kinyerezi, Kinyerezi na majumba sita pale kati.
Ah, njia panda Pale nani nini wanaita nini wa?
Kama ndio unga zenyewe.
Posta pale karibia na nani hapo nini jeshini.
Bwana huyu kanaambia yeye alipita. Ukunguru ipo katikati kati ya Mzenga.
Yaani.